Usipokuwa makini unaweza kuoa mwanamke aliyewahi kufanya mambo haya matano ya kuondoa malaika wema katika nafsi yake au katika mwili wake. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa hautokuwa makini katika swala la kuchagua mwanamke sahihi, ni rahisi kuweza kuoa mwanamke ambaye alisha kufanya mambo haya matano ambayo yanatoa au yanamuondoa malaika ambao ni wema kwake. Aina ya kwanza au jambo la kwanza ambalo mwanamke anaweza akawa ameshalifanya ni kuliwa kinyume na maumbile. Ukiwa utaoa mwanamke ambaye alishakuliwa, yani kuliwa kinyume na maumbile, fahamu kabisa kwamba umeoa mwanamke ambaye ameshawahi kutolewa au malaika wema amemtoka katika mwili wake. Na pia jambo la pili ni kuingiliwa na mwanamke, yani mwanamke kuingiliwa na mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kama utakuwa makini unaweza kuwa mwanamke wa aina hii. Na pia mwanamke, yani huyo mwanamke kumuingilia mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kama utakuwa makini unaweza kuwa huyo mwanamke. Na pia jambo la tatu, kuliwa na wanaume zaidi ya wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo la hatari sana kama utakuwa makini wakati unapotaka kuoa mwanamke. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa ni kutoa mimba. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linatoa malaika wema katika nafsi yake au katika maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba ikiwa utakuwa makini unaweza kuwa mwanamke ambaye alishakufanya mambo haya matano ya hatari ambayo katika ulimwengu wa kiroho yanatoa malaika wema katika maisha yake na pia yanaondoa hofu katika moyo wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri wa video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole.